Respecte le rendez-vous, tout le monde a besoin de t'écouter. Wanasema ya kidogo mais ya bien. Wanasema ya mingi tunaanza lala hivi. Mumlamushe na wanakulamusha. Njoo visirani kwa mkanisa. Mesha sema unaenda kuese unarudia mahubiri ngapi? Unaenda tena unaenda uza ndazi unarudia mahubiri ngapi? Unarudia sasa hii ni mahubiri lilo au ni vitu gani? Viko na kushindililia. Asa mpaka utasikia. Alléluia. Ça dit quoi? Dieu a besoin de nous. Mais la façon dont nous allons gérer les choses, bitafanya nini? Bitaharibika. Tout excès est inanuiraka. Excès yote ni mbaya. Alléluia. Alors, ndio maana kunafika wakati yenye bananza katabirisha au naanza tapikisha mtu vya kukulaka mprofesi parce que tu veux démontrer que na uko na Mungu. Mais comme Dieu est Dieu, anapenda kuonesha kama hauna kitu. Anafanya ule mwana tatapikisha yeye akutapikisha. Pourquoi? Ataimiru asiseme, we sauti ikatike ishe yote. Na uko nakemea pepo, pepo iko pale. Sasa sauti itaisha, utasema mkutano tuishie pale kwa jina la Yesu, pendo la Mungu Baba ibashindikize, amen. Kumbe demo inakia kubleire wewe parce que utafanya kazi yenye haiko yako. Utakemea pepo na kuna sauti tena mama demo kwa kwa jina la Yesu. Pepo kasema siende. Na sauti shaenda, tuishie hapo. Bon, Mungu atakushughulikia kwa jina la Yesu, amen. Tu voulais forcer les choses au moment que vitu havikukuwa tayari kufanyika. Hii prophecy banduku inakulisha ba mingi, meshapoteza, hapana itapoteza, ishapoteza ba mingi. Ukipata neema fasi kwenye kuko neno na unabii pale umepona. Mkipata kuko tu unabii umekufa. Parce que bamekuongelesha tu yenye intérêt ya physique, unabii tu ya kifiziki mwili. Ukiichunga pia sasa ndio inaweza okoa nafsi. Mais au début ina kuconsolation wanakonsolaka âme au esprit. Si ni esprit mtu. Si wewe ukilumia ndani vile vinali yako vimacho. Macho zinaanza toka vimacho, c'est le corps qui subit. Mais corps ndio itapotezaka âme. Kisha ole tusoigner âme tunasonyaka corps. Tuko na besoin basi nipige fimbo. Mais l'âme souffre au fond de nous. Hatuye entretenir. Au hayo ndio itaenda subir souffrance ya hii corps. Hii corps iko chair mortelle kitakufa, mais l'âme vit. Alors ile âme utaregreta kaini vie yenye imepita après hii parce que corps itakuwa imeisha, mais âme enda subir. Kinachona lumia banakunyota ai ni âme iko ndani kisha inafaa retour à la chair parce que damu ingali nini kuwe. Bakikata mtu mashapooza unaweza kata mkono mko naichoma mnakuwa nakula kadogo kadogo na iko mzima. Muulize mashapooza. Unamnyota unatia hata mkono mafuta. Unakatakata yule unatia hipwaro na mnakuwa nakata kadogo na iko mzima niko na mko anapakata. Ameona kusema mtu anapoza. Hauya lobana mvula au mglasi mkono kwa baridi atele po unaweza kamata likala hivi. Meota lungula ifo ikawie sana na fopa likala nazimikia mkono. Me damu shakauka pale. Njoo vile mtu wa kupoza na kuwaka.